Huku ikiwa ni siku ya tatu ya hekaheka na mihemko ya kujiunga na shule za upili, baadhi ya wanafunzi bado wapo katika njia panda wakisalia kuziona shule walizoitwa kwenye barua za wito. Waliochaguliwa kutosonga na masomo, wengine wameshindwa kwa sababu moja au nyingine. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Fatma Bugu, Devin Musoma kutoka Baringo anashurutishwa na familia yake kurudia shule kwa kukosa namna ya kujiunga na kidato cha kwanza. Swali ni je, wataoshindwa kujiunga wataenda wapi?
Shamra shamra na ari za kujiunga na shule za upili zinaendelea kuchacha, wanafunzi wakifurahia kujiunga na kidato cha kwanza anga kutimiza ndoto zao maishani, ila kwa wengine taswira ni tofauti.
Ule mwingine wako Kabarnet.
Huenda nyota ya Davin Musoma ikazima ghafla iwapo hali itasalia kama ilivyo. Hii ni licha ya kujizolea alama 382 katika mtihani wa darasa la 8 KCPE mwaka 2023. Aliibuka kidedea katika shule yao na anajivunia hilo, ila machozi ya masikitiko hayasiti kumtiririka kila anapoiangalia fomu yake ya mwito wa shule, akijua fika hatoweza kujiunga nayo. Wazazi wake wamemshurutisha kurudia shule ya msingi kwa kukosa namna, jambo linalomkatisha tamaa Davin.
Hakuna kitu nafanya sasa, na wale wengine wanasoma,
Kutokana na kubadilika kwa mfumo wa elimu hadi ule wa umilisi, Davin anafahamu fika itakuwa vigumu kurudia hata shingo upande.
kwa sababu ni wenye wako ni hawa wa JSS.
Sioni mahali nitasongesha ndio huyu mtoto aweze kwenda shule.
Taswira sawia na Florence Dama ambaye alipata alama 338 bado anahangaika kupata usaidizi, hofu ikiwa mkononi.
Kama msichana nikikaa mtaani nikirandaranda, naweza kupata mimba za mapema na hata kupata ugonjwa.
Na wale waliokosa kuupita mtihani na kupoteza haja ya kuendeleza masomo yao wakapiga moyo konde kujitosa kufanya kazi za kiufundi na kadhalika, alimradi maisha yasonge.
Saudia ni birth certificate, passport, visa nalipiwa bure, tikiti nalipiwa bure, ndege. Hata headmaster wangu hajapanda ndege, mimi napanda ndege. Sasa kuna haja ya A ama B hapo?
Baadhi ya wanafunzi waliopata mimba za mapema wakiwa shuleni nao wameghairi kurudi shuleni kutokana na majukumu tele. Kwa mara nyingi wengi, hasa wasichana, hujishughulisha na kazi za nyumbani kusaidia hapa na pale, hali ya umaskini ikiwakandamiza. Ana matumaini kwamba ataweza kujiunga na wanafunzi wenzake katika kidato cha kwanza, angalau kuinasua familia yake kutoka kina cha uchochole. Serikali inaposukuma mpito wa 100% na hata kuamuru vyuo vya ufundi kuwachukua wanaomaliza kidato cha 4 na zaidi, wanaokosa kwenda kidato cha kwanza watakimbilia wapi? Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.
Pata.